Tunaelewana? Atakuwa ametulia, anasubiri kuendelea kwenda kwenye hatua yake ya ngapi? Ya 4. Kwa hiyo kwenye ile lava pale anakula sana, kwa sababu ana siku 70 za kukaa ndani kama nani? Kama nani tumesema ile hatua ya tatu? Buu. Tunaelewana jamani? Ana siku 70 za kukaa tu ametulia. Tunaelewana eh? Pale ndo utakuta kunakuwa anatoa milio ambayo wale wadudu wenzake wengine wanakuwa wanatambua humu ndani kuna kitu kinaendelea. Tunaelewana eh? Hatua yake inayofuata anaenda kuwa nani jamani? Kipepeo. Tunaelewana eh? Anaenda kuwa kipepeo. Anatoka akiwa mzuri, wadudu wanamvutia na wanyama wengine pia wanaona hey, kipepeo mzuri, na hadi wanauzwa. Tunaelewana? Kwa nini tunajifunza hivi vyote? Tunajifunza hivi vyote ili sasa kuonyesha katika hatua zetu za nini? Za ujasiriamali tunavyotakiwa kuenenda. Tunaelewana wamama? Sisi hapa wengi wetu tunafanya biashara, si ndio eh? Kuna watu hapa wanauza vitenge, kuna watu wanauza nini tunasema wanauza nyanya, kuna watu wanauza maduka hapa, si ndio jamani eh? Lakini kila mtu ametengenezaje lile eneo lake kuwa eneo la nini? La kumuingizia kipato. Sasa katika zile hatua za kukua za kipepeo ndizo hatua za mjasiriamali. Tunaelewana eh? Mjasiriamali unapoanza, unaanza kama yai ukiwa mdogo sana, lakini fikra yako kubwa ni kwenda kuwa nani? Kuwa mjasiriamali mkubwa ambaye sasa ni kipepeo, kila mtu akuone, si ndio eh? Na unapoanzisha ile biashara yako inaanza kama ndogo sana, na inawezekana kabisa kwanza ukaanza kukatishwa tamaa. Unamjua mtu namba moja anayemkatishaga tamaa mama kukua katika ujasiriamali? Tunamjua? Hatumjui? Baba, si ndio eh? Anaanza kukuambia hiyo biashara biashara gani, si ndio? Si ndio jamani? Yani katika ujasiriamali, katika mwanamke, mtu wa kwanza kumkatisha tamaa mara nyingi anakuwa nani? Sisemi akina baba wote. Kuna akina baba ambao wanaunga mkono akina mama wanapoanza kuhangaika kuinuka. Lakini wengi wetu tunakatishwa tamaa na wababa, si ndio eh? Utainuka utasema ngoja niende pale Gulioni, mbona wakina mama naona pale Gulioni wanahangaika sana kutafuta mitandio. Nimeona sehemu mitandio mizuri, ngoja niibebe nipeleke. Atainunua nani hiyo mitandio? Utapata wapi huo mtaji, si ndio? Lakini kumbe unaweza ukaanza na mitandio michache. Inawezekana ukaanza nayo mingapi? Mitano, si ndio eh? Lakini jinsi unavyoendelea kukua ndivyo unavyoendelea kufanya nini? Kutanuka. Sasa tunapoenda pale kwenye buu pale, tunaelewana jamani? Tumesema amekaa mle ndani amefanya nini? Ametulia. Ndio inawezekana ikawa biashara yako sasa, kwamba inafika kipindi unakuta ile biashara yako imetulia, hauingizi faida, saa zingine hauelewi. Tunaelewana jamani eh? Unajikuta unakata tamaa, nafanyeje? Mbona kama sielewi? Lakini ile inakuwa ni wakati wa mahangaiko. Unajitafuta sasa tena, natokaje tokaje? Mbona sielewi? Tunaelewana jamani eh? Akitoka pale sasa akatulia siku zake zile 70, wewe sasa umesema kwamba natokaje tokaje kwenye hii biashara yangu, mbona sielewi? Unakuta mtu mwingine anakuambia matunda hayalipi, uza nyanya, si ndio? Mwingine anakuambia nyanya hazilipi, uza kitu fulani. Kwa hiyo unakuta unachanganywa changanywa, lakini kwa kuwa wewe umekaa kwenye ule muda wa kutulia, unajikuta kama umeweza kustick, yani kusimamia pale ulipo. Manake mwisho wa siku utakuja utafanya nini? Utatoka sasa. Na kinachotuchanganya ni ile sasa kwamba umeshindwa kuwa mbunifu. Tunaelewana jamani? Umeamua sawa, mimi nimeamua kuwa mama ntilie, si ndio eh? Lakini mama fulani pale ni mama ntilie. Wote mnapika chai, wote mnauza maandazi, wote mnauza chapati, si ndio eh? Lakini unaweza ukakuta mwenzako anauza sana kuliko wewe. Unakosa nini? Ubunifu. Tunaelewana? Sasa hivi unaweza ukaenda ukanywa chai mgawani, ukasema naomba chai na kiazi lile dolo, anakuletea na kamboga kama majani. Uongo kweli? Ule ni ubunifu, si ndio jamani eh? Unaweza ukasema naomba chapati, anakwambia kuna maharage, si ndio jamani eh? Au naomba maandazi, kuna maandazi yenye ameweka iliki kidogo, amekuwekea kananukia nukia basi, au chai imewekwa mchai chai, mtu unavutiwa, si ndio? Kwa hiyo unakuta kwamba ule ubunifu sasa ndio tunaofanya nini? Unaotuangusha. Kwa hiyo ili kuweza kutoka sasa pale wakati umetulia, ndio unatakiwa sasa uanze kuangalia kwamba mbona mimi biashara yangu hapa haiendi. Unapita na wenzako, anapika chapati, chapati zake anatumia unga gani, si ndio eh?
Anatengeneza chai, chai yake anaitengenezaje? Wewe unaongeza. Tunaelewana jamani? Wateja wetu wengi wa migawani ni wanaume. Uongo kweli? Ni wanaume. Natolea mfano sana wa mgahawa kwa sababu ni biashara ambayo unaweza kuanza na mtaji mdogo. Tunaelewana eh? Wateja wetu wengi ni wanaume. Na wanaume ni wanapenda kula vizuri. Si ndio jamani? Wanapenda kula vizuri. Si ndio eh? Kwa hiyo akija pale mgahawani kwako akakuta maharage yako umeweka nazi kidogo, hata kesho arudi. Sisi huku tunawekaga nazi maharage. Hatuweki, si ndio jamani? Tunasema hizo nazi za watu wa wapi? Pwani. Si ndio jamani eh? Au wa mjini, si ndio? Lakini kuna zile nazi zinauzwa 1000 ya Azam. Unaweza kuweka kwenye lisufuria likubwa ni kama umeikoroga vizuri. Na mbaya zaidi ile maharage ya migawani haya hivi. Uongo kweli? Tuna bidhaa, tunaelewana eh? Tuna binadamu. Tuna bei. Tunaelewana? Tuna banda. Tuna bango. Bango. Tuna bidhaa. Navielezea hapa, kwa hiyo utakuwa tunapoenda kwa hatua kwa hatua utaelewa. Tuanze na bidhaa, tunaelewana? Tuanze na cha kwanza ambacho kinaitwa nini? Bidhaa. Tunaelewana eh? Kabla hujawa wakati unawaza wazo la ujasiriamali, lazima uwaze ni bidhaa gani utaipeleka wapi? Sokoni. Tunaelewana eh? Usiamke tu asubuhi, mimi nataka niende nikauze nini? Nyanya. Lazima uwaze ni bidhaa gani utaipeleka wapi? Sokoni. Kama umeamua nitapeleka nguo, basi utajua nguo zangu nitazipatia wapi. Tunaelewana eh? Wakati unahangaika na bidhaa, lazima uijue ile bidhaa yako. Nitaipata wapi, kwa shilingi ngapi? Tunaelewana eh? Wakati unatoka hapo unaenda kwa binadamu. Tunaelewana? Umeshaijua bidhaa yako kichwani. Unawaza sasa binadamu. Binadamu ndio yule mteja wako. Tunaelewana eh? Nani ataenda kuwa mteja wangu? Tunaelewana jamani? Nani ataenda kuwa nani? Mteja wangu. Kwa mfano nilipofika